Sisi wote tusimame tumpokee Vice President wetu wa 10, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Wapi nduru ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Wapi nduru yake? Wapi nduru yake? Asante sana.
Well, I think it is useful to Mheshimiwa. Tafadhali tuketi. Mwathani arogocwo. Ni museo. Sema mavinda onthe. Na mavinda onthe. Ehe, Ngai ni mwega. Na indi ciothe. Basi tumekuja ili angalau tuwaone huyu mama ambaye amefiwa, and I can see you're keeping very strong. We didn't come, all of us, basically because of your number 5. Wanjiku nimehesabu ni watano, na hatutaki ambao wamezaliwa pamoja naye waone kama sisi zote hatuwajali hawa. And really very impressed by the young man whose wife is also deaf or dumb or deaf, and they speak with sign language. Mi naona tumkabidhi makofi yetu pia kumwambia we are with him, we are with you. Something very unique in this family, and I think we have learned the sign language kufanya hivi. Aha. So Mama Wanjiku, let me call you that. Poleni sana pamoja na familia and our sister Wanjiku in particular. Truth be told, when we heard of a Christmas period kwamba mzee amelala, zote tulihuzunika sana. And I want to thank my brother Riggy G and my brother Eugene and my brother JB Muturi, because uliona how do we handle this? Because it's also the mzazi wa ndugu yetu MP wa Embakasi Central ambaye alikuwa analazwa upande wa Murang'a, Mheshimiwa Gakuya. So tukaona mambo haya ni magumu, mwaka umekuwa mzito sana kwa hii familia na familia zingine, na hata tumeona as we say Happy New Year, tayari watu wengi wamekufa barabarani zetu. So it's also a difficult year. Lakini mambo haya yote ni ya Mungu, and we are here to celebrate a life ya mzee kama huyu Muhia John Njoroge. Wale aliwasaidia kwa bunge, wengine nilikuwa nao huko. Msiniulize niliingia huko lini, niliingia kitambo kidogo. Mimi nilikuwa Gen Z, nilichaguliwa nikiwa Gen Z kama mbunge wa kutoka huko Kitui North, na nimeona mengi sana. Kafanya kazi na mzee Moi, hata mbunge yenu Kabegu, I think is still there, Moregi, naona bado is around. And tukafanya kazi the late Kimani Wanyoike was actually one of the people, for us who are not familiar with this reality, Kimani Wanyoike was the founder of the National Prayer Breakfast. Hiyo nitawaelezeni kina Maanzo. And he was mistaken for it. So we caught up with him mpaka akahamia upande wa Machakos kule. And of course mimi sikumpata JM Kariuki, lakini juzi tukaja na ndugu zetu kumpumzisha mama moja, one of the widows of the late JM Kariuki. Sasa huyu mzee niliposema aliwasaidia hawa wote, nikaona a real freedom fighter, na nikaona mtu ambaye kusema kweli anaishi roho ya watu wa Kipipiri. Kipipiri hoye! Morio, mweobo Kipipiri. Karibu niongee ile Kikuyu yangu nusu yote naelewa, by the way. You can imagine I can pick 90%. Kwa hivyo huyu mzee living the spirit of Kipipiri, which now continues, and I can see it exhibited in your member of parliament, our sister Wanjiku Muhia. Because it was not easy those days to say, like JM Kariuki alisema, hatutaki nchi ya millionaires watano na milioni 50 ya maskini. That is a Kipipiri spirit. Because you have also been told by my learned friend how the split happened between Nyandarua North and South. Nyandarua of the freedom struggle in our country and of course the entire mountain. Kwa hivyo akawasaidia wote hawa, ingawaje alizaliwa huko Murang'a mpaka akawa mkulima mashuhuri sana. Kwa hivyo tumekuja kumuenzi, na mimi mwenyewe nimebarikiwa sana kusoma hiyo historia na kuona vile family yenyewe ilivyo, lakini mama amejaribu sana yeye. Mmoja tu ndiye amelala. This is a true African family. But allow me to say something about mjumbe wa Kipipiri, huyu Wanjiku Muhia. Living that spirit. Mnaona hiyo? Kwanza kumbukeni watu wa Kipipiri ndio ilisema Kipipiri hoye. Mimi nilikuwa katibu mtendaji wa chama cha KANU. Mnakumbuka hiyo? Tulikuwa na kina Kamotho, tulikuwa kule, katokea uchaguzi hapa Kipipiri by election. KANU ikajaribu. Mzee Moi akainua rungu akasema hicho kiti lazima KANU ichukue. Spirit ya Kipipiri ya ujasiri ikaamka. Candidate wa KANU alikuwa, I think JB, I see you laughing, was Maina. Maina alipata 17%, almost 3,000 votes, na mheshimiwa ambaye aliibuka Mgithiomi Mwangi alipata 82.5% wa chama cha DP. Position, we wanted to really discipline, tuonyeshe Kibaki sisi KANU tuko, wacha tulishindwa. Tukashindwa. Mzee Moi akasema, akaamrisha walete vikingi ya stima Kipipiri kila mahali, zikamwagwa, ni kama hizi za Ruto tu. Kama ya Ruto tu analeta kila mahali, anafungua this project, that other project, not meaning it, not even doing statistical whatever, ama kufanya evaluation proper. Tukalazwa na watu wa Kipipiri. Kwa hivyo mimi, mama, our sister Muhia, when our sister there, our sister Jane Kihara, na amezungumza juu ya Gacheri wa Kirinyaga na wewe in parliament, you had no choice because you are original. Mtu wa hapa, amezaliwa hapa. That Kipipiri freedom fighting spirit is what you have come to celebrate. Tukimwaga huyo mzee apumzike. Let us give him a very big clap. Because historia ya Kipipiri ni wazi. You cannot bribe the people of Kipipiri. They know their basic rights na they live that freedom, the spirit of freedom. Kwa hivyo huyu mama, allow me to bring a special condolences for my own son ambaye yeye alimchukua wakaenda naye Arusha. The young man is behaved. Hata amepata mke huko sijui. Kennedy amesaidiwa sana because both of them were members of East Africa Legislative Assembly. Na huyu kijana mlimchagua nyinyi kina mama kwa bunge wakati mimi nilikuwa mpeleka mama yake hospitali. Kina mama from across the board, you are not even in the same party, lakini huyu mama akachukua Ken akamsaidia, wakafanya campaign. Kennedy would have really wanted to be, and he also made sure I come and tell you pole sana. And also to tell the people of Kipipiri, mkiona tukimuenzi mheshimiwa huyu Wanjiku Muhia, msione kama ni ile kawaida tu kumsifu kiongozi kwa sababu mko pamoja naye. This lady has seen the region. Anaelewa na Uganda, anaelewa na South Sudan, anaelewa na Burundi, Tanzania. I'm quite sure you're also feeling the pain of what happened recently in Tanzania. Umekuwa upande wa, have I left Rwanda? All these countries, and now recently Somalia, ambapo Mheshimiwa Uhuru alijaribu sana ahakikishe in order to have peace and harmony in our region, akaona expand, aka recommend DRC. I forgot about DRC Congo.
And akasema DRC Congo na Somalia au waliingia membership of a community wakati wa President Uhuru Kenyatta. Mambo haya wewe mwenyewe ulikuwa ndani. So watu wa Kipipiri, mimi naomba tu kama ninakosea mnisamehe. This is a leader ambaye hatuwezi Kenya kama Kenya to afford to lose. We need this lady in the struggle ahead ambayo sasa hivi imeanza. Struggle hii ya kuliberate nchi yetu properly and to isolate viongozi ambao wanaongea uongo na to make the country believe kwamba what they are saying is true. First of all, mimi ni mwanadiplomasia. You can't literally, because there's such a thing as equality of state. Hata kama nchi yako ni maskini, you cannot compare your country to another one. That is serious, serious breach of protocol. I'm quite sure watu wa Singapore are themselves embarrassed. What William Ruto should have started by saying ni yale Kibaki tulipanga na yeye on Vision 2030. Aongei hayo hata katika hisia zao ya bottom up, bottom up, sijui hustler, because this thing about Singapore is a diversionary tactic so that Kenyans can forget the problem we are currently experiencing in terms of leadership, in terms of corruption, in terms of misuse of people's rights. This is why speaking in Kipipiri today, I feel honored, because hawa watu hawawezi kukubali watoto wao waendelee kuuawa. Bwana Yesu alimwaga damu and we celebrate him all the time. And that was enough. Hakuna binadamu anaruhusiwa kumuua mwingine kiholela, kinyume na sheria, and expect you can come and hoodwink. Uwafanye tu, ufanye mambo yako pata potea, watu wasahau kwamba in 2023 vijana wa Kenya ambao walipata I think about 69, we lost them in the demonstrations, police brutality, kupigwa tear gas na kuuawa. In 2024, we all know in 2025 vijana vile walifanya, wakajaribu kuokoa nchi yao because wao they are leaderless, they are faceless, they're even tribeless. All they want is a country that is ruled in accordance with the rule of law, kufuata katiba ambayo Kibaki na sisi wenzake tulijaribu kuweka pamoja, Constitution 2010. Kwa hivyo sisi tukimwenzi huyu mzee hatutalala, hatutapumzika. Ama mnataka tupumzike? Wangapi wanasema tusonge mbele? Ni kama umechoka, sijui naongea. It is very good to have it conversational because I'm talking to you and I'm talking also to myself. Mwaka huu una maana sana. Sasa tuseme 2027 ikifika, we are talk about next year, mwaka ujao. Mwaka ujao, the change that Kenyans have been waiting for, Mungu akipenda, itapatikana. And we are going to isolate truth, falsehood from truth. Kwa mfano leo nikija hapa nimekumbushwa ni birthday ya our late brother Raila Amolo Odinga. And if he was alive today, he'll be celebrating his, I think, 81st birthday. Sasa akilala, tukumbushane. Tukumbushane. Angekuwa hai Raila Odinga asome yale tumesoma leo, ndugu Riggy G, nikija barabarani, and I called my brother JB because as a learned brother I had to do that, and I also called, I don't know whether Wakili Ndegwa Njiru is in the house. We were at that conversation as we were coming. Tukaulizana, now how do you go and tell ODM kwamba ati unataka wao hutakubali waingiliwe, na huku sasa mtu alikuwa anaitwa Kamarago, what is the name? Camargo. Yaani kura zilikuwa zinatekwa nyara between the polling station and the server. Forget it, my brother Riggy G, you know you are with William wakati huo, but this is a truth that has come out. Very interesting things are coming out of Venezuela. Hiyo ilikuwa timu ya Venezuela. The truth is now known. Viparanga vya computer was real. And definitely Ruto himself alikuwa product ya computer, sio product ya watu. And I saw Mheshimiwa Riggy G akisema for the first time the mountain gave in honor of a thing, because Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliweka msukumo wa kusema Raila apate kura in order to do a deathly blow to negative tribalism. Lakini hata hivyo akapata 1 million votes. Zingine William alisaidiwa na my brother here akazipata. Lakini all that notwithstanding, akasaidiwa na kompyuta mpaka tukaenda kwa mahakama kuu na Chief Justice akasema hot hair. I hope my good learned sister, the President of the Supreme Court, given an opportunity, could even review that judgment, that ruling, because it ails this country, because this country must know the truth as it was. Kwa hivyo sitaki niongee sana, lakini mimi nataka niseme tutafanya kazi pamoja na huyu dada yetu huyu ambaye I want to congratulate you for holding my brother when he was at his lowest point. You know, we are all human beings. Huyu Mama Dorcas vile amesimama na bwana yake at that time. And you know the whole thing about if you are a follower of Jesus Christ like me, you have to have compassion and empathy. Fikiria wale watoto sasa hivi hawawezi kwenda shule, hawezi, they can't. Wazazi hawana namna, na huku naimba tuende Singapore, tuende wapi? And when we try to stand up, unajaribu kuinua. And I want to tell you, no weapon formed against the people of this republic will prevail, because it's a collective. I'm now paraphrasing Madam Dorcas. You know, you are now Reverend. I'm referring to Isaiah 54 at verse 17. Hakuna weapon. Hata mkitumia weapon ya Singapore haitafaulu. Mkitumia weapon ya aina gani haitafaulu. Mkiita watu wajinga na hali walikusaidia wakati wewe mwenyewe ulikuwa kwa shida, haitafaulu. Kwa hivyo, bishops, we thank you for honoring this family. And we know this is a decisive time. I want to assure you, we are in consultation with our brothers, even those who are not here, even those who are not here, Kina Matiang'i, even Chief Justice Emeritus, our brother Maraga, who made a historic ruling. We are in full consultations. And I see the wisdom of my brother here. We are not in a hurry because we take the country's position. And of course, it's also important not to allow any shenanigans. Yaani mahali tumefika kama Kenya hii, hatuwezi kubahatisha. Hatuwezi. Na wasi ndugu zetu hapa, tusibahatishe. Of course, umeona DCP hapa. DCP, when I told my brother Riggy G, sikubali angalau Wiper nayo ipate moja. Hapa kila mtu anataka DCP. Maybe you are very clear. DCP. Unasahau mimi niko na Wiper Patriotic Front, unasahau Muturi pile yako na DP yake, hata DAP Kenya. But we understand every political formation must have a stronghold. This we understand. But as we do so, we are not allowing anybody. Nobody, I'm quite sure I've never heard the Riggy G akisema there should be no Jubilee in the mountain. I've never heard. But he cannot come and say, wewe sasa, niliona mtu wa Jubilee hapa, you are carrying your red kofia. If I remember you, I saw you. Nobody has denied you the responsibility. But the majority, you must have your say as minority, and the majority must have their way. They have their way, you have your say. Because it is important, and I can understand where my brothers come from. Kwa hivyo, ya mwisho, msifadhaike jamii ya Wasomali Kenya hii. Wakati ndugu yangu Riggy G aliongea juu ya watu ambao wamechukua pesa wenyewe, and let me tell you, international relations right now, what every country should be thinking of is national interest. That is, national interest is prime. Even though within the East African community, we must take into account the Kenyan best national interest. Americans are following their best national interest. Pesa zao ziliibiwa kutoka Marekani.
Zikaletwa Kenya. They are following those people. Wakifuata sio Riggy G, si Kalonzo, si JB. We want to assure Somalis and every other Kenyan who are not criminals, that we are together. We are working for the unity, real unity of Kenya. Sio hii ya kubabaisha hivi, kupigwa karata na kufanya hivi. And I'm quite sure the majority of Kenyan Somalis appreciate the good work that our brother Riggy G is doing, exposing it. Because unajua mengine anaongea, mimi nashtuka. Anaongea kwa sababu he knows where is coming from. Na kama ukiona basi mtu ameumwa na mamba, ameuma. Ukiona ile jackal, what is it? Kale kakitu ina climb nyumba, unaona sasa mamba ndio huyu. So we understand and we are going to work very hard. So huyu mzee alale, my sister Jane, don't worry, you will give me instructions. You know, they charge you with a misdemeanor. Misdemeanor. Ni kama yule mtoto mwingine alisaidia National Assembly akina Kimani Ichung'wah because they didn't know how to do public participation. Mtoto anaitwa Njeri akaenda akaweka mtandao public participation on finance bill 2025. Akashikwa pia. Akashikwa, anasaidia watu wa bunge hawa. Kwa hivyo honestly don't worry. And I can tell you one time, the strongest man in the world, sometimes I read a book by Ibsen, is he who stands alone. And I must stand. You are not going to stand alone, a brother Riggy G, at your lowest moment. And I keep on saying, I've known Gachagua for only 1 year and 2 months. But I'm so impressed. I'm wondering, alikuwa wapi huyu ndugu miaka yote hii? Because we pray together, mama ndio anatuombea. You know, the truthful, when he says he's a truthful man, please accept it. Because hata kuacha wewe uharibu nchi yetu akiwepo. So we will be there and we will deliver Kenya. We will together deliver Kenya. Hatutawacha anybody behind, na pia hatutakubali wizi. That is the main issue. This trillion Mwafrika, Mheshimiwa Mwafrika, 5 trillion. 5 trillion. Hey, we are already in court. Hatutakubali these 18 parastatals, mali ya umma ya Kenya iuzwe. Hata hizo pesa ukiuza unaweka kwa kikapu fulani upeleke nayo wa Kenya Singapore. Na tunajua hiyo kwanza unaweka kwa mfuko wako. Hatutakubali. We are in court. Tuliwasimamisha wakiuza Jomo Kenyatta International Airport. We shall stop them. If there is any rule of law left in this country, believe you me, we shall stop these guys. Asanteni sana. May God rest the life of our mzee wetu John Njoroge in everlasting life. Amen.
Thank you very much.
I think that my young brother here, Matthew, will explain. Maybe you don't have to, but I have to get to Nairobi as soon as I can, not for any bad reason, but we thank God we have we lazima to operate from every corner, but I'm sure my brothers here watawasaidieni kushinda mimi. Asanteni.
Thank you very much, Your Excellency. Asante sana. Wapi makofi ya His Excellency Kalonzo Musyoka. Tunashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja hapa na kuungana na sisi. We are very, very grateful. Your Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua,